Jambo mwanamichezo popote pale ambapo unatufuatilia, karibu ndani ya Mbwaduke Stats Sports Next Level. Niko hapa binti Po Imelda Po, nipo hapa kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama unavyoniona niko na mapacha wawili ambao wanatengeneza kombo pale ndani ya Azam TV. Niko na Ramadhani Mbwaduke, Godlisten Muro, tuko naye hapa. Kikubwa tunaenda kuangalia tathmini ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tutagusa maeneo nyeti ambayo hatujayazungumzia. Utapata mambo mengi kuanzia tathmini eneo la utawala, je, eneo la taswira ya wachezaji, nini ambacho wamekiongeza kwenye msimu 2023 2024. Ambacho unachotakiwa kukifanya ni kusalia nasi, mambo yapo mengi ya kimichezo. Fuatana nasi binti Po Imelda Po, nikukaribishe na nawakaribisha mapacha wawili hawa tuende kuzungumza nao. Ramadhani Mbwaduke, uko vizuri?
Naam. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mimi niko vizuri.
Furaha yako inagongea wapi?
Furaha yangu bojo bojo, mpwite mpwite.
Iko kuanzia kwenye mtima.
Mambo ya Ahmed Hassan kutoka kwenye mtima wangu ni baada yani kunikutanisha na sahiba Bale Mwamba sana,
Hassan Ahmed. Hebu mkono kwanza Mafahari wawili.
Naam.
mathematician.
Naam.
Naam.
Ukifika kwa bwana Hassan Ahmed mwambie na mimi ananigusa kuanzia kwenye mtima.
Ah, the role model wako sio? Okay, kiigizo chako safi sana.
Asante sana. Godlisten Muro.
Atafurahi sana.
Naam, Imelda binti Po.
Uko vizuri?
Mungu ni mwema, niko salama.
Na wewe furaha yako iko inaanzia wapi?
Mimi furaha yangu namba moja ni kuwa katika gaya gaya hili adhimu. Yaani gaya gaya Hassan Ahmed yamaanisha jukwaa ama mkeka ama jamvi hili adhimu, kwa sababu miongoni mwa mashabiki mamilioni ya mashabiki wa Ramadhani Mbwaduke, mimi naweza kuwa ni namba moja, kwa sababu vitu wanavyovifanya sisi ndo tunaanza kuvila jikoni kabla havijaenda kule kwenye meza ya huduma ya chakula. Kwa hiyo sisi waga tunaanza kuvipata mapema. Leo mmenikaribisha, nafikiri nimekutana na mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa ubora wa hali ya juu, miongoni mwa watu wanaokufikirisha waze katika fakti na katika kufanya sana utafiti. Nimefurahi sana pia kukuona na wewe. Tumeshakutana kwenye maeneo mengi mengi, lakini ya kimichezo, sio maeneo mengine.
Na mimi bwana nikushukuru sana katika miongoni wa watu ndani ya Mbwaduke Stats, na mimi nipo. Ngoja nijipe manyama yangu.
Ah, manyama ya kutosha tu na maua kibao. Sio tu maua, mpaka majani.
Ndio. Wote kwa pamoja nimewakaribisha hapa ndani ya Mbwaduke. Tunaenda kuzungumza kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yeah.
Tunafahamu imetamatika.
No.
Tunaenda kugusia eneo la utawala. Nitaanza na Ramadhani Mbwaduke.
Yeah.
Utujuze kile ambacho umekitazama kwenye eneo la utawala.
Utawala.
Wamechezaje timu zote 16 na namna ambavyo wamesaidia ama wamesukuma ili gurudumu la Ligi Kuu Tanzania Bara wakishirikiana na wenye mpira wao, nikizungumzia TFF pamoja na bodi ya Ligi Kuu.
Neno la utawala ni pana sana, lakini kwa kureflect kwenye kuakisi kabisa katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2023-2024 nitaangalia suala la kwamba mechi zimechezwa kwa wakati. Mechi kumekuwa na gap kubwa kati ya timu moja na timu nyingine, kwa sababu hilo linaathiri, kuna kitu tunaita fair play, mchezo wa kiungwana. Uungwana katika mchezo wa mpira wa miguu sio tu kwamba usimchezee faulo mwenzako, lakini pia kwenye ligi yenye ushindani kama Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya sita kwa ubora kwa mujibu wa Shirikisho la Soka Barani Afrika CAF, ligi ya tano kwa ubora kwa mujibu wa taasisi nyingine kama IFFHS, Shirikisho la Kimataifa la Historia ya Mpira wa Miguu na Takwimu, basi tunatarajia kusiwe na tofauti kubwa ya idadi ya mechi kati ya timu moja na nyingine, kwa sababu inaweza ikaathiri timu iliyocheza mechi nyingi dhidi ya ile yenye viporo, au inaweza ikaathiri ile ambayo ina viporo inasubiri wenzake wacheze mechi ngapi. Hili Almas Kasonso kwa maana ya CEO bodi ya ligi, mwenyekiti wa bodi ya ligi, nazungumzia mzee Steve Mguto na wenzao wote, lakini pia wakishirikiana na wadau wao. Hapa kwa upekee tunazungumzia Azam Media, tunazungumzia NBC, benki ya NBC kwa kiasi kikubwa, na wadau wengine ambao ni makampuni wadhamini katika klabu husika hizi 16 za Ligi Kuu Tanzania Bara. Wote kwa pamoja wamewezesha kufanikisha hili kwa kiwango mimi nasema cha asilimia, kwangu mimi kama ndo nasaisha, ni asilimia 99 plus. Na nitakupa mfano, ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika hivi sasa tunapozungumza kwa mujibu wa CAF ni ligi kuu ya Misri. Hapa tunapozungumza vinara Pyramids wamecheza mechi 22, Al Ahly wamecheza mechi 15, gap mechi 7. Pyramids wanaongoza na pointi 53, Al Ahly wana pointi 33. Wanawachola tu kwa sababu wakicheza viporo vyao 7, 7 mara 3 ni ngapi? 21, jumlisha 33, pointi 54. Vup, wanaenda kuipita pale. Kwa mimi, kwa mtazamo wangu, maana nisiwakosee heshima wana wa Farao ligi kuu ya Misri, lakini ninavyozungumzia fair play, Katika ligi ni pamoja na hili, kwa sababu Pyramids kina Mayele jasho lote wanalotoa roho inadunda, kwa sababu kuna watu na viporo 7. Ligi Kuu Tanzania Bara imeisha juzi, nchi nzima yote hakuna mwenye kiporo. Sawa, hilo ni eneo la utawala ambalo linahitaji sifa. Lakini la pili, juu ya maokoto kwenye soka, natumia neno maokoto, watazamaji wako najua anaelewa. Nazungumzia finance, nazungumzia fedha, rasilimali fedha. Yes, zinafika kwa wakati kwa klabu. Ndio maana hakuna timu imepoteza mchezo au ikakumbwa na rungu kubwa la kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara toleo la 2023 kwa kutofika kwenye kituo cha mchezo ikashindwa kucheza. Kama kuna delay yoyote, labda ni kwa ile kuna kitu inaitwa force majeure, yani sababu za nje ya uwezo wa kibinadamu, lakini vinginevyo hakuna timu imeshindwa kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Bwana MURO, Madam Imelda na watazamaji wako MBWADUKE Stats Sport Next Level, hili ni tatizo katika ligi kuu nyingi barani Afrika, ukiondoa ligi kuu Afrika Kusini, ukiondoa na ligi zile katika tunasema baraza la vyama vya soka kaskazini mwa Afrika UNAF, tunazungumzia wenyewe wanaita Ittihad Shamal al-Farqiya liqurati al-Qadam. Kwetu huku sisi tunaita CECAFA hapa Afrika Mashariki na Kati. Kule nazungumzia Libya, nazungumzia Algeria, nazungumzia Tunisia, nazungumzia Morocco, Misri. Tatizo la timu kutoka kituo kimoja kwenda kingine wao hakuna, kwa sababu financially, kifedha wako vizuri. Hizi nchi zetu nyingine ambazo sijazitaja, hususan za kusini mwa jangwa la Sahara, ukiondoa Afrika Kusini, nyingi kusafiri kutoka kituo kimoja hadi kingine ni mtihani. Tatizo hili Tanzania halipo, ni kwa sababu ya utawala. Lakini angalia, kuna kitu kinaitwa ile zawadi, ile zawadi. Hakuja kutokea tatizo. Mshindi ana milioni 500 zake safi, anayefuatia milioni 250, anayefuatia 225, anayefuatia 200, waliobaki unaanzia 65 pale, alafu tofauti ya milioni 5 5 5 5, alafu za playoff mpaka chini milioni 20 20. Hakuna mgogoro katika hilo. Yote haya ni masuala ya kiutawala. Lakini pia kwa upekee Azam Media wakishirikiana na au bodi ya ligi na TFF, Tanzania ndio ligi kuu pekee barani Afrika ambayo mechi zake zote zinaonyeshwa kwa 100%. Hii yote ni swala la utawala, kwa sababu mwingine anaweza akawaza, we Afrika Kusini ndio PSL ni miongoni mwa ligi kuu bora, sio tu Afrika, Afrika Kusini, duniani miongoni mwa best leagues ni Afrika Kusini, na hasa kwenye masuala ya utawala. Lakini mechi zao kuonyeshwa live moja kwa moja ni around 60%, hawaonyeshi mechi zote. Misri hawaonyeshi mechi zote. Tanzania ndo nchi pekee. Sasa hili linafanyika linaambatana na utawala, kwa sababu kwa mfano mechi za mwisho zile zote zinachezwa saa 1 kwa sababu ya kuepuka tunasema masuala ya fair play, masuala ya kusikilizia mwenzako ngapi ngapi, kwa sababu kuelekea mwishoni sare tu inatosha kukushusha, kukupandisha, kipigo ndio kabisa. Wakati mwingine unaweza ukashinda kitu tofauti ya mabao inakuhamisha kutoka katika nafasi moja hadi nyingine. Zote mechi 8 zinachezwa, alafu zote zinaonyeshwa live. Maana yake kwenye utawala hapo Azam Media wakishirikiana na bodi ya ligi na TFF ambao ndo custodian wa mpira wa miguu Tanzania, maana yake waliwezesha kuna technical team. Maana yake ukiona mechi inarushwa live moja kwa moja pale, kuna watu, rasilimali watu yenye sifa na uwezo, lakini kuna facilities, vifaa vipo, upo. Yote haya ukiunganisha unaona kwamba utawala umepata nafasi yake. Lakini tukiongea yote haya tusisahau serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni muumini wa masuala ya michezo hususan kwa vijana wake. Anajua kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi sura ya kwanza inazungumza kabisa katika ibara ya 8 hivi, inazungumzia juu ya dhamira ya serikali kuunga mkono kuwezesha shughuli za michezo kwa ajili ya kuwezesha Watanzania hususan vijana wapate afya bora, wapate burudani, lakini kubwa zaidi wawe na fursa za ajira na kipato.
Ramadhani Mbwaduke, shikilia hapo hapo, nigeuke kwa Godlizen MURO naye nimuulize, naye aweze kunipa tathmini yake kwa uchache, wapi ambapo palilega na unatamani pafanyiwe nini kuelekea msimu ujao. Ramadhani Mbwaduke kagusia vizuri namna ambavyo timu zilivyofanya vizuri, hawajakosa kufika kwenye eneo la tukio na namna ambavyo wameendesha vizuri ligi. Wewe kwa upande wako sehemu gani ambapo patiliwe nguvu kuelekea msimu ujao?
Nafikiri maeneo ambayo yalikuwa yana changamoto misimu kadhaa iliyopita kwa kiasi kikubwa yamefanyiwa kazi sana. Walipanga ligi ishe Mei 28, juzi ilikuwa ni Mei 28 na walitamatisha. Na Rama amegusa, kuna nyakati ilikuwa inafika viporo, kama kumbuka msimu ule Simba alikuwa anacheza mechi kila baada ya siku mbili. Viporo unakuta wakati timu zinaelekea katika mwisho wa msimu, timu moja unakuta na viporo 6 7, timu nyingine na viporo 4. Hilo wamelifanikisha. Lakini eneo pekee ambalo mimi ningetamani msimu ujao ambao bado utaendelea kuwa na timu 16 kwenye ligi, natamani kuona vilabu vyenyewe. Unajua wakati huo tulikuwa tukipiga kelele sana kwa hizi governing body.
Tunasema mihimili inayoongoza mpira, TFF, bodi ya ligi, wadhamini wafanye nini? Mimi lengo langu kubwa na mtazamo wangu mkubwa uko kwa vilabu. Tumeona vilabu miongoni mwa vilabu ambavyo msimu huu kuna wakati ulikuwa ukifanya hata tafiti ndogo ndogo, ukiacha zile pesa zinatoka labda Azam na wadhamini wao wadogo wadogo, lakini bado ukitazama msuli wao dhidi ya timu ambazo zimeamua kwenda sawa na ubora wa ligi ulivyo msimu huu, unaona wanaachwa gepu kubwa. Ukiona hivyo ujue kuna timu nyingi ambazo zitakuwa zinakosa kuleta ule upinzani tunaotaka kwa mujibu wa ligi ilipofikia. Yaani standard ilipofikia ni sawa sawa na zile shule unakwenda ukiwa na wastani chini ya 80, wewe hatukuhitaji, nenda shule nyingine. Sasa hata kwenye ligi kuna vilabu ambavyo kabla msimu hujaanza wanapaswa waanze kujitathmini mapema. Kuna baadhi ya ligi kama ukanda wa UNAF, Mbwaduke huwa anazungumza kwa lugha ya Kiarabu, lakini ni Union of North African Football. Tunasema jumuiya ya vile vyama vya soka vya nchi za Afrika ya Kaskazini. Kiwango fulani cha fedha kwenye akaunti yako cha uendeshaji na operations za ndani ya timu kisipofikiwa, wewe uruhusiwi hata kushiriki ligi. Unaambiwa rudi, kaanze upya. La sivyo uje na mahesabu yaliyokamilika.
Kwa hiyo tumefikia sehemu ambayo Godlisten Muro, vilabu wao ndio wanatakiwa wapushi, sio wasimamizi tena.
Sasa hivi sio habari ya TFF na bodi ya ligi. Wao wameshavuta soksi zao mpaka eneo ambalo wanakuambieni sasa nyie tokeni mje.
Kwa wanasubiri nao vilabu.
Ndio maana unaona Young Africans anachukua ubingwa. Angalia aina ya parade, angalia namna kombe lilivyowasilishwa pale uwanjani. Yalivyo ni vitu vidogo. Sijaongelea habari ya sajili zilizofanyika za kina Azizi, kina Pacome. Hawa Azam FC leo wanakimbilia Colombia. Simba pamoja kuwa wamelegalega maeneo mbalimbali, lakini majina kama kina Ngoma yalikuwepo msimu huu, sio? Kama tu au kina Ihefu ndo wana kina Benjamin Tanimu hao, akina Joshua Onyango ambao kashacheza Champions League robo finali za kutosha. Sasa au hapo ni eneo tu la usajili. Vipi kuhusu collective, kwa maana ile collective power, nguvu ya ujumla ya timu? Tunapaswa kwenda kushindana na kina Yanga na Simba hawa wenye kina Pacome ma MVP, kina Maxi ma MVP. Hivi wewe unaweza ukaiandaa timu ambayo ikaja kugawa point? Moja kitu ambacho huwa kinaniumiza sana ni kuiona timu iko katika kundi la teams ambazo ziko ndani ya ligi ambao ukiwatazama tu on paper unasema hapa point 3 zimeondoka. Sasa hicho ni kitu ambacho wakati mwingine kinaumiza sana, sio tu kwa watazamaji na mashabiki, hata sisi wachambuzi tunapenda uangalie mechi alafu upate vitu zaidi ya 10 vya kwenda kuvizungumza. Unakumbuka japo hiyo ni nje ya ligi, lakini unakumbuka mchezo dhidi ya wa Young Africans dhidi ya AF nusu finali ya shirikisho. Unakumbuka mchezo wa Azam FC dhidi ya Young Africans, yote miwili. Unakumbuka mchezo wa Young Africans dhidi ya Coastal Union. Kwa sababu hapa hatutaongelea tu ubora wao kifedha, aina ya wachezaji wanaosajiliwa, hata eneo la benchi la ufundi. Sasa hivi leo utaongelea Baraza aliyoikusumbua ligi yetu akiwa na Biashara na Kagera. Leo hii msimu huu hakuna anayemzungumza sababu kina Ouma wameibuka. Unamwongelea Dennis Kitambi alikuwa nyuma ya Aussems, timu inacheza robo finali dhidi ya Tupi Sengle ba Mazembe. Simba iliyokuwa kundi moja na AS Vita Club, J Saura pamoja na National Ahli. Leo unamwongelea Dennis Kitambi, timu imemshukia mikononi mwake. Inakuonyesha nini?
Lakini ni pia na kuonesha ushindani sahihi.
Ushindani mkubwa, ushindani wa kiwango cha juu sana. Mtibwa ndo kiwanda. Ukisema chuo kikuu cha soka la Bongo, kabla Azam haijaanza uwekezaji kwenye eneo la vijana, ambao leo kwenye timu 16 ukizikagua unaweza ukafanya pection yako ukagundua kuna timu karibia 14 zina mchezaji kutoka Azam. Lakini mama wa haya yote alikuwa Mtibwa Sugar, amedondoka. Kukimbizana na nyakati. Nini kinakutana na nini? Tunasema wakati pamoja na malengo yako lazima vikutane. Wakati huu ni upi? Watu wamewekeza sana, watu wameamua kuweka fedha, watu wameamua kuweka mawazo ya kitaalamu. Ndio maana timu zilikuwa zinaachiwa, bwana ya wazee hii bana, wazee ndo wataamua bana. Leo hii imefikia hatua utapimwa kulingana na daraja lako la kitaaluma, ndio ligi litufaidishe.
Muro, kuna eneo lingine la ratiba. Kwako hili umelionaje kwa msimu huu 2023 2024?
Ya, nafikiri utofauti pia wa misuli ya kifedha ya club na club ndo ulikuwa unachangia haya, kwa sababu eneo la miundombinu linazifavor timu chache sana. Miundombinu ni vipi? Timu nyingi sana zinasafiri kwa kutumia usafiri wa ardhini, kwa maana ya barabara. Mashujaa anatoka kucheza mechi Kagera, ametoka Kigoma anacheza Kagera. Ratiba inamwambia baada ya hapo anatoka kwenda Mkwakwani ni Tanga, akimaliza anaenda Ruangwa. Yaani umetoka magharibi mwa nchi Mashariki mwa nchi, kusini mwa nchi. Unamaliza unatakiwa kwenda Sokoine, alafu labda ndo unarudi nyumbani. Uzuri wa timu zikirudi nyumbani zinapewa hata favor ya michezo miwili mitatu. Lakini ni eneo ambalo kiukweli kwa namna moja ama nyingine liliwabana, hasa ukiangalia sio vilabu vyote vina uwezo wa Simba, Yanga na Azam, na baadhi ya timu walau kwenye
Wanamangushi hapa mwishoni walipanda ndege.
Na hawakuanzia tu hapa. Walianzia kwenye playoff yao dhidi ya Pamba, kama unakumbuka. Msimu ambao walicheza playoff dhidi ya Pamba ndo walianzia kule habari zile na kadhalika. Lakini hilo ni eneo ambalo ni muhimu sana la kulitazama, kwa sababu kwa wengine ni fatigue. Wale hata mashine tu zenyewe zinafanyiwa service. Mashine za magari bwana imetembea muda mrefu inafanyiwa service. Wao kuna timu wakumbuka msimu kadhaa. Timu unaambiwa imeingia saa 8 kutoka safari. Maanake hakuna hata muda wa kupumzika. Hiyo saa 8 ni muda wa kuwasili viwanjani, ndio timu imefika kwenye mkoa husika. Saa 9 inabidi iende kwenye warm up, saa 10 kipigwe, 12 baada ya mechi tunatoka tuende Kagera. Kwa hiyo ni eneo lingine.
Tugeukie eneo lingine la image ambayo inajengwa kwenye ligi yetu. Tuna wachezaji wakubwa ambao wanacheza. Tunazungumzia kina Jobu ambao wamecheza AFCON, kina Mwamnyeto. Tunazungumzia wachezaji ambao wametoka mataifa mbalimbali, Pacome Zouzoua, Ivory Coast, mabingwa hawa. Tunamzungumzia Stephane Aziz Ki. Kongo hapa ndo tuna wachezaji wa kutosha ambao wanaonesha, yes, wanaonesha performance kubwa sana. Image gani ambayo inajengwa na wachezaji ambao kwenye ligi kuu Tanzania bara na ligi yetu kiujumla?
Taswira ni kubwa sana. Taswira ambayo ni matokeo ya ule uwekezaji wa haki za matangazo zile za televisheni za Azam TV. Taswira ya wao ambao wanautolea ufafanuzi mpira wenyewe akina Mbwaduke hao. Lakini wale sasa ambao wanaingia kwenye ligi yetu, taswira ilianza kujengwa kwanza na vilabu viwili ambavyo vilikuwa vinatoa matokeo mazuri kwenye michuano ya CAF Champions League. Ile ndio inakutengenezea standard ya hizi timu zingine ndani ya ligi kutaka kufika kwenye ile standard ile. Kwenye mchakato wa kutaka kufika standard ile, hata ukifikia nusu tu ya ule mchakato wa zile timu ama robo ya hawa wawili ambao wamekuwa wakifanya vizuri, wewe unakuwa umepull, umevuta zile baa zako nyingi sana kutoka chini kwenda juu. Sasa taswira ya ligi yetu imefikia wakati ambao leo hii mtu yuko Tandahimba, yuko Rukwa, yuko Handeni Tanga, anaweza akamtathmini mchezaji, hana utaalamu wa michezo, akakwambia yule hastahili hata kuvaa jezi ya Namungo, sio Simba na Yanga. Akakwambia kabisa yule hata Kagera Sugar hawezi kucheza, yani kwa standard ilipofikia. Maana yake ni kwamba ukiona unapata materials, unapata aina ya malighafi ambazo ikifika michuano mikubwa ya Afrika ya ngazi ya vilabu na timu ya taifa, kwa maana kama AFCON hizi, CAF Champions League, ndio unaziona mara kwa mara ziko kwenye ligi yako, ndo sura yenyewe ya ligi yako iko wapi? Sababu leo utaongelea Burkina Faso na Mali walikutana kwenye robo finali, amini nusu 16 bora ya AFCON, ambao Mali yeye alikwenda mpaka robo finali, maana ni Diarra versus Aziz Ki, sivyo? Unaiongelea Zambia ambayo ilikuwa katika kundi gumu la DRC, Morocco na Stars, ulimuona Chama Musonda pale. Lakini Tanzania si ilikuwa AFCON? Materials za AFCON tunazo kwenye ligi yetu ambao ni wazawa, ndo hawa kina Dickson Job, kina Faisal, akina Baka, sio kama unakumbuka vizuri, akina Mzamiru Yassin. Sasa ukija ukaiona timu ambayo inapambana mpaka mechi mbili za mwisho isishuke daraja, EF, ina materials za mtu kama Benjamin Tanimu anaitwa Super Eagles Nigeria, sio? Ina Joshua Onyango kashaitumikia Harambee Stars vya kutosha. Ina Benson Kitso Mangolo Botswana ameshuka kutoka Jwaneng, sio? Ina wale kina Erne Malonga Jamhuri ya Kongo, wale Kongo Brazzaville, sio? Kina Faria Ondongo. Tunaweza tukatumia muda mrefu na bando la mtazamaji wetu wa Mbwaduke Stats Sports Next Level, lakini taswira yake ni rahisi tu kuzungumza. Ukiona zile material ambazo ulikuwa unaona zinatambulishwa pale Kariakoo, aidha mitaa ya Twiga na Jangwani ama mitaa ya Msimbazi, ama walau inakwenda mitaa isiyo na murda, isiyo na kelele nyingi Chamazi, unaziona ndio material unaziona kwenye hizi timu zinazomaliza kwenye katikati ya msimamo, mid table teams, ama chini ya msimamo. Ni taswira kwamba hata hawa ambao wamepambana kuiweka hiyo taswira ya ligi, kwa maana Simba na Yanga, wameingia kwenye test, wameingia kwenye microscope, wanachunguzwa kila kitu. Kidoti kidogo kinaonekana. Kidoti hicho kidogo maana yake ni kale ka kitu ambacho unaona hakajafika kwenye viwango, katazungumzwa wazi. Umeona leo ameingia Pau Marijob, kaingia Fred Michael Kouablan, ana bao 6, lakini watu wanaangalia ile material wanasema oh, hapana.
Kuna wengine wazuri zaidi ya.
You understand. Leo Baba Kasar profile yake ukizungumza Mbwaduke atakwambia ni material ambayo leo hii mtu anaenda na question Na anakuja anauliza swali akiwa anajigamba. Unasikia?
Anasema Bandari watampata kama huyu.
Unanielewa sijui. Kwa hiyo ukiona hivyo ndo taswira halisi ilivyo. Kazi kubwa, taswira ilipopelekwa ni jambo namba moja, lakini ni jambo lingine kuifanya ile taswira iendelee kubakia pale ilipo.
Na hapo kwenye kumaintain Ramadhani Mbwaduke, natamani tufungie hapo. Tuna uwezo wa kumaintain hii miaka mingapi? Ama ndo tulikofika kama wenzetu wanasema tunatamani tufike kama South Africa, ndo tunakoelekea ama tumefika?
Why not? Kwa sababu mpaka sasa hivi tunapozungumza, sisi ni miongoni mwa majiant wa football barani Afrika. Unajua mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, sio wa siasa na bla bla na maneno maneno. Ni taifa pekee barani Afrika ambalo msimu huu liliingiza hatua ya makundi, amini hatua ya robo finali timu mbili. Sio Misri, sio Afrika Kusini, sio taifa lolote, Afrika nzima ni Tanzania. Unajua wakati mwingine kwa sababu tupo humu ni kama vile ukiambiwa dunia inazunguka. Kwa sababu tupo humu, una inazunguka wapi bwana? Baki tuko hapa hapa. Sasa ukiambiwa Tanzania imepanda mno, iko kubwa, unaweza usifeel. Kumbe kwa sababu tupo humu tunachukulia poa. Leo hii ni gumzo, Simba, Yanga ni gumzo, upo. Lakini wanaiona Simba inavotisha kimataifa katika michuano ya CAF. Simba ya saba kwa ubora barani Afrika, sio? Lakini Simba haipo katika top 2 za ligi ya Tanzania hapa tunapozungumza. Sio, unaelewa vizuri? Ni Simba ambayo kwenye AFL imetolewa tu kikanuni na Al Ahly ambao ni mabingwa mara mbili mfululizo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanacheza na Simba kwa Mkapa 2-2, wanacheza Misri 1-1, wanatoka kikanuni. Hiyo Simba haipo katika top 2 za ligi kuu Tanzania bara, inaenda kucheza shirikisho. Umeshaona? Ni katika ligi ambayo unaona Azam wanakuja wanachukua nafasi ya kushiriki Champions League. Inaonyesha namna gani tulivyopaa. Lakini sio hilo tu, aina wachezaji ambao MURO ametoka kutajia hapa wengi. Alikwambia ukianza kuorodhesha hapa pengine utafika jioni. Golikipa John Noble ndio miongoni mwa makipa bora nchini Nigeria, aliwezesha Enyimba kutoa ubingwa wa Nigeria msimu uliopita. Leo hii yupo na Tabora United, wako playoff. Kina Jackson Mpire Mbombo, nyota ambao miaka michache iliyopita ndio gumzo wanahusishwa na Simba Yanga, Simba Yanga. Leo hii Simba Yanga yeye hawezi kupenya, alafu ipo Tabora United wako playoff, upo. Lakini zunguka hiyo Ihefu hiyo ndio imejaza pale kina Morris Uguchukuchuku, nyota ambaye aliwezesha Rivers United msimu uliopita kwenda robo finali kombe la shirikisho. Yuko wapi? Yupo Ihefu, hayupo katika top 4. Ile Coastal Union, angalia kipa wake Matampi, swaiba wake MURO, akikupa sifa za Matampi unashangaa, he, kaja Bongo alafu yuko Coastal, wenyewe ni Coastal, upo. Lakini ukiangalia wale kina Roland Biako, upo. Nenda Kagera Sugar, kuna mtu anaitwa Ngeleka Allen, ni kipa mwenye profile kubwa, yupo Kagera, chupu chupu waende playoff, upo. Lakini miaka ya nyuma tulizoea ukitajiwa hivyo tu wachezaji tayari una uhakika top 4. Leo hii au ukiwataja jipange. Yaani lazima hawaji tu na profile ya majina, uwanjani wanaonyesha nini? Tazama sasa msuli wa Azam wanakoelekea, nao wanaipandisha tena Tanzania kwenye, mmezungumzia sura, image. Azam sifa yake sasa inaenda kama Petro Atletico ya Angola, sababu wao wachezaji wao uko
Wanacheza Colombia tu.
Amerika Kusini. Amerika Kusini hapo taja Uruguay, taja Chile, taja Brazil, taja Argentina, ndiko wanakoenda. Mamelodi uko Esperance de Tunis, wale ukisikia kina Yan Sasse, ukisikia kina Rodrigo Rodriguez ni Brazil.
Ndio wanakochukua Brazil.
Sasa Azam sasa kwenye ukanda huu masuala kwenda Rwanda, Burundi au Rwanda, Burundi, Uganda, wawe na viwango vya juu vya ubora kama Alidi Aucho Doctor.
Ndio maana msimu uliopita ikawa kelele bwana, mbona ametoka Rwanda hapo ligi ya chini sijui.
Yeah. Ilivyo mpira wa miguu huwezi kumpima mchezaji kwa ligi anayocheza. Hicho ni kipimo cha chini katika upimaji, kwa sababu tunazungumzia personal, tunasema individual brilliances upo. Kwa hiyo Rwanda pale pale unaweza kupata mchezaji wa hivyo, lakini anatakiwa aje approve sasa, kwa sababu wakati mwingine ni mpira, ni mchezo wa kuonekana moja kwa moja. Kama ana approve ataonekana, lakini vinginevyo kwa sababu usajili ni kamari, unaweza kuona hapa ndo inakuja ile neno la mtaani. Unaita nini? Tumepigwa.
Tumepigwa.
Lakini hiyo ni kamari katika football, sio tu Tanzania, Afrika Kusini, Ulaya. Fernando Torres alikuwa ameng'ara mno Liverpool, wakamchukua Chelsea na kari yake naona ndo ilidrop, akaenda Atletico akamaliza. Kuna Shevchenko ameng'ara AC Milan akaenda Chelsea. Ni kitu cha kawaida, mchezaji anaweza kang'ara sehemu moja akashindwa nyingine. Na katika ligi bora kama hii hayo yatajitokeza sana, kwa sababu mahitaji ni makubwa mno. Kwa mfano Simba, Azam, Yanga ni makubwa mno. Kwa hiyo mchezaji akifika anatakiwa mia mia, kama vile unavyoona alivyofanya Stephane Aziz Ki, kama alivyofanya Che Malone Fondoh, kama alivyofanya Kipre Junior, ndivyo ambavyo Wadau wenyewe kwambia yes, hapa hapa tumepata mtu.
Pacome.
Tuweke nukta hapo ndugu zanguni, Godlisten Muro pamoja na Ramadhani Mbwaduke.
Naam.
Yeah.
Najua nyie nitawakutanisha mara nyingi, japo natumia nguvu kubwa, lakini ushirikiano lazima uwepo.
Bado kuna mengi sana.
Naam.
Nakushukuru sana mtazamaji wa Mbwaduke Stats. Mimi ni Binti Po Imelda Po, nilikuwa hapa na wachambuzi nguli wa soka hapa nyumbani Tanzania. Walikuwa kuanzia mechi ya kwanza mpaka 30 wakikupa tathmini ya kile ambacho kinaendelea viwanjani. Mimi sina hiana, nitaendelea kuwashukuru sana na moyo wangu una furaha kama namna ambavyo unavyoniona kwenye sura yangu. Taswira inaonekana jinsi ambavyo nimepata madini mengi sana kutoka kwa wawili hao. Lakini endelea kusalia nasi, sisi yapo mengi sana ya kimichezo. Hii ni Mbwaduke Stats Sports Next Level.
Sports Next Level.
Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani, kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @MwembeYanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.